Ulichokiona hapo kwa asili yako. Umeelewana? Umeelewana? Umeelewana?
Ndio.
Walimu, shikamoo.
Marhaba.
Habari za masomo?
Nzuri. Samahani walimu.
Bila samahani.
Nimekuja hapa na changamoto mbalimbali zinazonikumba hapa shuleni. Tukiwa kwenye haya mazingira ya shule, kuna baadhi ya wanafunzi wanaanza kunitongoza mimi, na tena sio wanafunzi tu, na hata walimu pia. Mkiwa kama walimu wangu, naombeni ushauri wenu.
Sawa, tukiwa kama walimu, hili jambo tumelisikiliza na pia tutalifanyia kazi.
Kwa upande wangu nilikuwa sishauri Mwalimu Baraka huyu binti kuhama shule, ndio, kwa sababu changamoto sehemu yoyote huwa zipo, na hata akihama shule akaenda sehemu nyingine pia atazikuta changamoto kama hizo.
Zitakuwa ndo zile zile changamoto zile.
Jambo la msingi mimi nilichokuwa na kuomba, ungeendelea kuwa mvumilivu na kusimamia msimamo wako wa kuwakataa na kufocus na masomo yako, kwa sababu wewe ni mwanafunzi ambaye taaluma yako ni nzuri sana hapa shuleni. Ukiwa na mwendelezo na ukiwa miongoni mwa wanafunzi wetu, maana tunakutegemea kutupeperushia bendera yetu hata kiwilaya, kimkoa na kitaifa pia.
Lakini walimu, mi nimeona nihame kwenye hii shule.
ndio,
Juma na matatizo gani?
Hata mimi sielewi.
Mbona anakimbia?
Hata mimi nimeona amepita hapa ghafla tu.
Shauri yake, labda akakutana nacho, twende.
Tajua mwenyewe.
Mungu Baba, simama mwenyewe.
Hadi na walimu wamehusika kwenye hili.
Hili jambo linabidi tulifuatilie kwa umakini zaidi, tusifumbie macho hili jambo.
Sitaki kuamini.
Kwenye hii shule wengi mwewe hawaogopi chochote hata mawe, vyote wanakula sio maharagwe. My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo usiseme kama jopo. My school, my school, my school.
Karibu.
Asante mwalimu. Nimekuja hapa shuleni, kuna mdogo wangu anasoma hapa shule, anaitwa Crescencia Daniel.
Crescencia Daniel. Bila shaka namfahamu. Ni mdogo wako?
Huyo ni mdogo wangu wa damu kabisa.
Huyu Crescencia ninayemfahamu mimi?
Ndiyo.
Ni mdogo wako?
Tena wa damu.
Haya bana, sawa. Ulikuwa na shida naye?
Yaani mwalimu, nimekuja kujua ama kufuata taaluma yake inaendeleaje hapa shuleni.
Sawa. Bila shaka kaka Crescencia bwana.
Mm.
Maendeleo ya mdogo wako bila shaka sio mazuri na hayaridhishi kwa kiasi chake.
Sasa mwalimu, ndio umefanya nini kile?
Mimi nimefanya nini?
Hivi hujaona matokeo yangu ya Kiswahili? Kwa nini feli Kiswahili?
Crescencia, nafikiri nilikwambia lengo langu mimi ni kufaulishe ule mtihani wa mwisho. Hii mitihani mingine ni sawa na majaribio tu. Kwa hiyo wewe subiria ule mtihani wa mwisho uone utakavyofaulu.
Kwa hiyo tulia kama
Wasiwasi.
Kulingana na mwenendo wake na tabia yake kwa ujumla hapa shuleni ilivyo, ndo maana taaluma yake hairidhishi.
Yaani mwalimu anataka kusema mdogo wangu mazingira yake na tabia zake hapa shuleni haziridhishi Labda unaweza kunielezea kiundani zaidi?
kabisa. Sawa, naweza kukuelezea kwa sababu mdogo wako yeye na wanaume, yeye na michezo, yani yuko bize na vitu vya kijinga, yani hayuko lazi kabisa kuwekeza kwenye masuala ya taaluma kabisa. Yuko bize na mambo mengine kabisa, lakini swala la taaluma kwake liko nyuma sana. Mdogo wako, hebu jaribu kuwa naye karibu kuweza kumsaidia, kwa sababu ameshindwa kabisa kutuelewa na kutusikiliza walimu.
Okay, sawa mwalimu, nimekuelewa. Nitakaa naye chini yule mdogo wangu namuelewa, then nitaongea mawili matatu anaweza kukaa sawa. Haya mwalimu, kazi njema.
Haya, na kwako pia.
Okay, sawa sawa.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewewe.
Safi na mbili.
Fresh, mbona leo kinyonge hivyo?
Kawaida tu Rusi, ila kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani?
Rusi, tangu nifika hapo shuleni, wewe ndio umekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Lakini nilikuwa naomba kujiweka mbali na wewe ili kujiepusha na matatizo yasiyokuwa lazima.
Kwani kuna nini?
Rusi, ukaribu wangu mimi na wewe kuna baadhi ya watu hawapendi. Kwa hiyo ningependa niweze kuwa mbali na wewe ili niweze kuepusha migogoro baina yetu sisi na watu wengine.
Mungu Baba, simama mwenyewe.
Aha. Kumbe nikikaga na Dixie watu hawapendi. Du. Mbona hii kipengele? Sasa hapa nitafanyaje? Na ndo rafiki yangu kabisa ambaye nilikuwa nishamzoea. Da. Hapa takiwa nifanye jambo.
Wewe na mwenzako kwa nini mnadisappear? Sasa hivi ni wakati wa masomo. Ninyi mnatoroka. Ehe, mlikuwa mnaenda wapi? Nyumbani kufanya nini? Sasa kuhusu kula, sasa hivi kuna vipindi vinaendelea. Nyie mnatoroka eti mnaenda kula. Na wakati tuliwaambia wazazi wenu kwamba wachangie chakula hapa shuleni. Hawataki. Sasa tuwafanyeje? Piga magoti hapo. Yaani mimi muda wote nahangaika ili muweze kuwa na ufaulu mzuri. Nyie mnatoroka. Yaani wewe ingia darasani, kimbia. Kimbia.
We Beti. We Beti. Oya, msosi wangu kwa wapi?
Chakula kimeisha.
Oya, kwa hiyo leo mimi sili hapo.
Nani mke wako hapo mwacha kupikia? Utakula miguu yako.
Unajua na mamako unataka kuleta mambo ya kishamba hapa hivi. Oya, anasemaje? Chakula kinapikwa hapa hivi.
Pika.
Nakupatia dakika 5 unipikie chakula.
Sio mwanangu. Lakini ungengoja kwanza nibadilishe nguo afu ndo nije kama una maongezi tuongee.
Hapana mwanangu, hili ni jambo la muhimu la kuongea mimi na wewe. Subiri nikimaliza kuongea basi nakubadilisha nguo.
Jambo lipi hilo baba?
Sasa mwanangu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwani huko shuleni ukoje na wenzako?
Baba, mimi na wenzangu tuko vizuri tu shuleni, lakini sijajua ni kwa nini umeniuliza hilo swali.
Sawa. Dikisio mwanangu, najua wewe hauko vizuri na wenzako shuleni.
Kwa nini baba?
Kuna mtoto wa huyu bibi nani huyu? Huyu mjukuu wa bibi cha usiku.
Mjukuu wake wa kike au wa kiume?
Yule wa kiume.
Yupi Ngungi?
Ndo wanamuita Ngungi. Alikuja hapa juzi. Na kuna mambo aliyosema hapa baina yako wewe na yeye shuleni. Na mimi lilinipa utata, nikajiuliza, hivi mwanangu Dickson shuleni naenda kufanya nini na wenzake? Unajua mwanangu, mimi nakujua vizuri. Haujawahi kurumbana na mtu yoyote shule, na hujawahi kumkosea mtu yoyote shule au sehemu yoyote. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mwanangu Dickson, shule nenda kwa ajili ya masomo, usifate mambo mengine.
Baba, kwani alikwambia nini?
Yeye alisema kwamba wewe nikwambie kwamba usimfuatilie kwenye maisha yake.
Baba, lakini mbona mimi sina ugomvi na mtu yeyote hapo shuleni? Na hata huyo Ngungi sijawahi kufuatilia maisha yake yote.
Mimi nakujua mwanangu, wewe hujawahi kumkosea mtu yoyote. Kwa hiyo hili jambo niachie mimi, nitalimaliza. Wewe nenda kubadilisha nguo. Wewe nenda kubadilisha. Niachie mimi baba yako, nitalishughulikia hili swala. Nitalimaliza mimi. Sawa? Haya, nenda.